Mimi kama watu wengine tu. Mimi pia nimezaliwa Uswahilini, Mwanza, au sio bana, nimekulia mtaa Mtakuja, Uhuru, Rufiji, ndio mitaa yangu, kwa naitwa watoto wa Kiswahili, kwa the Swahili Kid. Kwa hiyo haya ni matokeo ya yule mtoto wa Kiswahili ambao nataka niyashare na dunia, na nina story nyingi za kushare nao.
Mbali na Kitaaolojia kama album, leo pia ni siku yako ya kuzaliwa, unasherehekea birthday yako pia.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unatuachia kama funzo kwa vijana ama kwa shabiki ambaye anakutazama, ulichowahi kupitia katika maisha yako ambacho hatujawahi kukisikia sehemu yoyote?
Kama vijana wengine tu, mimi pia nishakatishwa sana tamaa katika kufanya kitu ambacho naamini, lakini tangu nimekuja katika game nilikuja kama mtu ambaye naamini kwamba nahitaji kufanya kitu ambacho mimi naamini ni sahihi, kwa sababu kumbuka kwamba mimi nilikuja katika game enzi hizo record label ndo zinapanga msanii aimbe kitu gani. Mimi nilikuwa msanii wa kwanza kuambia maproducer kwamba mimi naamini watu hawajui wanachotaka kukisikia mpaka waletewe masikioni. Kwa hiyo nikaendelea kufanya hizi hizi ngumu. Kwa hiyo producer wakaishia kuniambia kwamba nafanya ngumu, wanazielewa wao, lakini hawajui kama watu watazielewa. Mpaka nilivyotoa Huna Yule ikahit, nikaja kutoa Binti Malkia ikahit, nikaja kutoa fidq.com ikabadilisha mchezo kabisa na game zima la rap na hip hop bongo.
Nilikuwa natarajia kumuona mtu kama Professor J kwa sababu kwenye interview zako nyingi umekuwa ukimtaja kwamba yeye ndo miongoni mwa watu waliokushika mkono na kukuaminisha kwamba unaweza kwenda studio na sijamuona hapa.
Yeah. Yeah. Sijajua walomwalika wakoje au sijajua kama yeye mwenyewe yuko mjini, lakini naamini kama profesa yuko mjini basi atatimba hapa, kwa sababu shughuli zangu nyingi huwa anakuja, na hata asipokuja tayari nitakuwa nimemsamehe kwa sababu huwa anakuja katika shughuli nyingi. Chap chap tu kuwakumbusha kuhusiana na Professor J. Professor J naamini kwamba alirudisha njiani kwa sababu ana ngoma yake tunataka moyo. Nilikuwa niko zangu nishakata tamaa, nataka nichane daftari la rhymes niendelee na mambo mengine ya shule shule na vitu kama hivyo. Nikakutana na mstari unasema kwamba KU Mr 2 Deputy Crew Fid Q TQ fanyeni mavitu kwani wakati ni huu. Sasa unaposikia KU, kwa hiyo ni kwanza unit. Deputy Crew ni diplomats akina Saigon Balozi Doroso, Mr 2 ni Sugu. Banaelewa vizuri. Fid Q fanyeni mavitu kwani wakati ni huu. Yaani kanika katika orodha ya watu wazito na mimi kaniorodhesha. Why? Akutana na mimi zamani kabisa ningali mdogo Mwanza huko, tukafanya magame pamoja. Mwenzangu akaja akarudi huko akajiunga na Psychotech, akajiunga na Blasters akatoka. Lakini katoka akanikumbuka mimi katika mistari yake. Kwa hiyo nikaona kabisa bana kweli hii ni kama wake up call, inabidi mimi niendelee kufanya hii game nisiache. Kwa hiyo ndio maana huwa namshukuru siku zote. Simshukuru kwa sababu anafanya game, namshukuru kwa sababu kama alifanya game akaeleweka, afu baada ya kueleweka akanikumbuka kwamba bana Fidi, emfanya wewe, bado nakumbuka. Yes.
Kuna siku tukutegemee Bwana Faridi kwenda kuchukua jimbo la Nyamagana pale au Elemento.
Maswali kama hayo ndio yanapelekea tusipate statue ile. Msitegemee hayo mambo.
Fidi, kuna wakati watu tunawaza kwamba Fid Q anatengeneza muziki kwa ajili ya mtaa.
Yeah.
Kuja sense ya kitaaolojia.
Yeah.
Mtaani kuna watu wengi sana, lakini Fid alisema kummanage msanii ama kumweka chini ya lebo ya Chostar, anaangalia vision ya mtu.
Exactly.
Sasa vision ya mtu mpaka sasa hivi kuna mtu hujaona kwamba vision ipo na unaweza kufanya chochote.
Nimeona wasanii wengi wana vision nzuri na kila kitu. Soon nafikiri tutaanza kutangaza wasanii wengine ambao tumewapata. Mara nyingi tunakuwa tukurupuki kwa sababu bado tuna kazi na msanii wetu ambaye tumemsaini wa kwanza. Bado tuna kazi fulani ya kukamilisha kabla hatujafikia vitu vingine. Kwa haraka haraka Big Jam anamalizia album yake ambayo inaitwa Yes Rasta, na nafikiri ndani ya miezi miwili hii inaweza kukamilika. Tuna mpango wa kuilaunch Zanzibar na sehemu nyingine nyingine. Kwa hiyo tutawastua pia. Yeah.
Sawa, la mwisho kabisa Fid Q, tuambie, umesema kitaaolojia kuna zile ngoma ambazo ziko rejected.
Yeah.
Zitatoka kama rejects.
Rejects.
Sasa tunataka kufahamu kama huko kutakuwa na ngoma nyingine ambazo ni mpya kabisa.
Yeah. Yes, kuna ngoma nyingine ambazo hamjawahi kuzisikia. Nimerekodi ngoma nyingi, lakini zote nilizirekodi kwa nia kuziweka kwenye Kitaaolojia. Nyingine hazijafanikiwa kuingia katika Kitaaolojia ile main album, zitaingia katika Kitaa Rejects ambayo ni street EP maalum kwa ajili ya watu wote ambao wanaenjoy muziki. Yaani kuna ngoma ambazo pengine mimi sikuziona kali, nimeziweka mule, zinaweza kuwa kali kwa watu wengine. Lakini pia katika Rejects kuna ngoma yangu ya kwanza mimi kurekodi studio nimeiweka pia mule, ambayo imekaa katika stock muda mrefu. Nikasema kwamba sasa hii ngoma imekaa katika stock muda mrefu, na siku hizi katika hii digital au digitali si kingamuzi tu, inatufunza kwamba tusiwe stingy na muziki wetu. Nimeamua kuwawekea pia na ngoma yangu ya kwanza kurekodi studio ipo humo kwenye Rejects, ina quality nzuri, ndio maana nimeiweka.
Hiyo hiyo. Oh yeah.
Yes.